Kuzania hukumu ya mtu mwenye kuzania ndio swali lake. Mtu mwenye kuzania hukumu yake. Kuna vitu sote Allah ametuumba kwavyo, tukubali tusikubali. Kuna vitu ambavyo Allah ametuumba kwavyo sote. Mathalan, miongoni mwavyo vitu dhana. Kila mtu yuko na dhana. Tunakusudia dhana mbaya, kwa sababu dhana nzuri na dhana mbaya. Kila mtu Allah alimpaga dhana mbaya. Ndio pale penye kimpigia mtu simu mara kwanza, mara pili, mara mbona itiki? Ananizarau. Hiyo ndio inakimbia haraka, ananizarau. Mke wako akitoka ameenda arudi usiku, dhana inakuwa huyu ameenda wapi? Au kuna mwanaume mwingine? Dhana inakuja. Akiona simu yako mke wako umeandikiana mwanamke fulani, mbona unaandikiana na mwanamke sana? Anaanza kusoma zile meseji zote. Au anakutana mzee wa kazi, unajua kama simu yako iko na kodi ya kwako wewe mwenyewe, password ya kwako hajui mke, anashaka ijua zamani. Wanawake wa kuhifadhi password. So basi sio maharage. Basi anaijua vizuri, wewe unajua kama ni wewe mwenyewe. Kumbe ukienda tu anafungua, ukisinzia tu kuna corona anafungua anatazama. Ah, ndio mchezo unachezeka hapa. Kwa sisi wote tuliumbuka na dhana mbaya. Lakini sasa katika haya maumbile kuna watu ambao wameumbwa, yani katika tabia ambazo tumeumbwa sisi wote, kwa sababu tuko na dhana, tumeumbwa hivyo, tumeumbwa tunapenda mali, tuliumbwa tuko na matamanivu, sawa, tumeumbwa tunapenda kula vizuri. Tuchukue sababu ya haramu, tumeumbwa tuko na husda, sisi wote tuko na husda, sisi wote tumeumbwa na husda. Na ni maneno ya Mtume, husda maana yake chuki, au maana yake maana nzuri, ukimwona mtu amepata kitu chenye wewe ulikuwa unataka, unasikia roho inauma, ndiyo husda. Sasa katika hizi tabia kuna watu ambao unakutana ni urithi, tumeumbwa nazo, lakini kuna mtu mwingine sasa ni urithi, sasa ndio tabia ka kwao, amemrithi labda mzee. Hujasikiaga baba mtu mmoja ananiuliza, ananiambia bwana Sheikh, unajua sisi ukoo wetu ni wazinifu. Sisi ukoo wetu ni yale yale, hakuna mapya. Mzee alipitia haya, mimi kuna mrisi mzee tu. Hivyo. Sasa unakutana kuna watu ni kwenye ukoo ni hivyo.
Allahu musta'an.
Kuna mtu kwenye ukoo wao ni watu wenye zana sana. Usiingie kwenye anga lake, atakuzania tu vibaya au watu wako. Kuna watu kwenye ukoo wao ni waongo. Yaani waongo sana, utapeli. Sasa mtu anajijua sema wallahi mimi sitaki nitapeli, lakini naona tu nimerisi, nimeshinda. Kuna mtu mwingine anasema wallahi mimi sitaki nizini, ni haramu, lakini Allah atasamehe. Aya, anaingia tu hivyo, nimeteleza. Hivyo. Sasa ni mambo ya ukoo. Sasa kuna wakati inakuwa ni dozi imezidi kwenye ukoo. Sasa mambo kama haya watukufu wa Islamu, dini ikafikia inawekea mipaka. Dini ikawekea mipaka ikasema haya mambo ambayo tumekuumbeni nayo msiyafanye. Mathalan kama dhanna, Allah akatuambia ayu alladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann, enyi mlioamini jikingeni na dhana. Na Allah akasema inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a, dhana haiwezi kukupeleka kwenye uhakika wa mambo. Akatukataza, akatuwekea matamanifu, akatuambia msizini, sawa. Akatuwekea kupenda mali, akatuambia tusiliriba, tusiibi. Akatuumba na uongo, akatuambia tusisemi uongo. Akatuumba na husda, akatuambia ukisikia hasira mtu akipata kitu usisemi vibaya au usifanye kitendo kibaya. Yani ndio tutapata pepo. Na ndio maana Allah akasema katika hadithi sahihi, Allah alipoumba pepo akamwambia Jibril nenda katazame. Alipoenda kutazama akasema hakuna mtu mwenye ataingia, ni nzuri sana, kila mtu atapambana aingie. Akamwambia katazame moto, akaenda kutazama moto akasema la, hakuna mtu ataingia motoni, watu watakuwa ni wacha Mungu. Akafanya achukua vitu vibaya vibaya akaweka pale juu ya pepo. Kama kuamka unaacha kwa usingizi kako kwenye kabaridi kazuri, unaenda eti msikitini kusali alfajiri, au eti unaamka usiku eti unasali. Hii sio kitu kizuri, kitu kinaomba juhudi. Au unatoa pesa kako mfukoni eti unatoa eti sadaka. Sio kitu cha kawaida hicho, kitu kizito.
Au unaacha kutizama filamu na nini vitu vizuri, mechi, eti unasoma Qur'an, unatizama mawaidha. Sio kitu cha kawaida, ni kitu ambacho inabidi kupambana na nafsi. Hiyo ndio akaweka peponi. Akisha kamaliza akatizama motoni. Motoni akaweka zina, pombe, riba, mambo mabaya mabaya. Jibril akamwambia Allah, basi hakuna mtu ataingia peponi, hakuna mtu ataingia motoni. Hakuna mtu ataingia peponi, watu wote wataingia motoni. Hivyo ndio kisi Allah alivyoumba. Ni mtihani. Mtu asiseme sasa kwa Allah atuumbie hivi vitu vibaya. Ni mtihani ili uingie peponi au uingie motoni. Kwa hiyo inabidi ule mtu sasa mwenye ni ukoo amerithi ile jambo libaya, inabidi kwanza ujue kama hili jambo ni la ukoo wetu, kwa sababu kila ukoo kuna jambo lao libaya. Ujue maana ukoo wetu sisi hatulipagi madeni. Kuna ukoo uko hivyo, hawalipagi madeni. Usisubutu tu kumkopesha. Tena hafanyi makusudi, anajitahidi kulipa deni, lakini akizipata tu anakuja mambo mengine hakulipi. Sasa inabidi ujue lile libaya la ukoo wenu. Kila mtu akae chini ajue maana sisi ukoo wetu nini? Kuna tatizo gani kwetu? Ujue ili muombe Allah akutoe nalo. Sasa ikiwa kama ni ukoo inakuwa ni ngumu kuliacha, lakini muombe Allah dua sana akusaidie uliache. Kwa hiyo kuna watu wameumbwa kwa kudhania. Ukiumbwa kwa kudhania, muombe Allah sana akukinge na dhana, kwa sababu dhana, ukiona dhania vibaya ni jambo libaya. Dhana mbaya huwa inabomoa nyumba. Dhana mbaya inasababisha usiishi na mtu vizuri. Dhana mbaya mnadhania hamuishi vizuri. Ndio maana Allah Tabaraka wa Taala akatukatalia tusidhanie. Pako mipaka mitatu mizuri ukitaka kuishi na dhana vizuri kisheria izingatie. Mpaka wa kwanza, ukizaniaga, sababu ndio tushaumbwa hivyo. Ukimzania tu mtu, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, epusha mbali, sema sio kweli, jitahidi uishi hivyo. Lakini likikushida ikakutravae, hii message, hata tunatuambia tuzaniane vizuri, hii message sio kama mume wangu anapendana na mwanamke, basi mtafute, muulize, kaa naye chini, mwambie mume wangu hapa ni aje, hata kubali. Anasemaga mwizi kwa anakubali kama mimi. Wewe muulize tu, akikwambia tu kubali. Hilo ni jambo la pili. Akikwambia tu kubali. Ukiweka hapo ndipo penye dhana unapata dhambi, kwa sababu sio kila mtu mwenye kuzania anapata dhambi. Hao watu wawili hawapati dhambi. Ukizania ukakuwa unaepusha mbali, upate dhambi. Ukidhania ukaenda kumuuliza mwenye jambo lake akakubainishia ukakubali, upate dhambi. Sasa kuna watu wengine sivyo walivyo. Wa kwanza kwa ubaya zaidi, anakuzania, anakuja kukuuliza, na ukimbainishia anakataa, anakuambia unajitetea tu. Ni hivyo hivyo. Huyu ni mbaya zaidi. Na mtu mwingine anakuzania wala hakuulizi, ameshakubali kama ni hivyo hivyo, utajijua ni hivyo. Unaona tu mwenzako anakubadilikia. Kwa nampigaga, mko mnaongea, mnapigana simu, lakini hakupigii tena. Au ni mtu unafika tu nyumbani kwako unaona mke wako amenuna. Nini? Kumbe ni zana maskini. Wala hataki kukuuliza, na hata akikuuliza hatakubali. Kwa hiyo watu wawili kwenye dhana hawapati dhambi. Wa kwanza ni mtu mwenye akizania anaipusha mbali, na ndio Allah akatuonyesha kwenye Qur'ani, akatuambia tu hivyo, akasema laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira. Waaminifu wazuri wenyewe wanafikiri wanazania khairi. Ukiona kitu kibaya unafikiri unaweka kizuri, unaweka badili ya kile kibaya unaweka kizuri. Ulimpigia mtu simu haitiki, zana anakuja anakudharau, labda yuko mbali na simu, kwisha kazi. Na mtu wa pili ni yule ambaye akizania anaenda kuuliza, ukimbainishia anasema basi nimezania nisamehe, huyu mtu ni mzuri sana. Na kitu kingine cha mwisho tujikinge nacho, usijiingize nafasi ya kudhaniwa. Jitahidi usiingie nafasi ya kudhaniwa. Nizanieni kheri, unatuonyesha ubaya kudhania kheri, haiwezekani.
Allahu musta'an.
Kwa hiyo sio kuna mtu analetea kesi yake, mwanamama ananiambia namuona mume wangu amejiongeza dafu la pili, mke wa pili amejiongeza, namuonyesha na picha na video, ananiambia hapana, hapa nimekuwa namuoa rafiki yangu, namuoa rafiki yake. Inawezekana muoa rafiki yake, lakini sasa hapa amejiingiza kwenye dhana ya hali ya juu. Kwa hiyo jikinge, usiingie kwenye dhana. Mfano, hautaki mke wako aone simu yako au mume wako aone simu yako. Ukishika tu ushatomboka. Uko chooni kisikia umesahau simu unatoka hapo tayari utakutana vibaya. Kwa hiyo jitahidi sana usijiweke kwenye dhana mbaya, kwa sababu ukijiweka kwenye dhana mbaya watakuzania vibaya. Dhambi sio kwako, dhambi ni kwako wewe. Wallahu a'lam.
Wallahu a'lam. Mashallah. Alhamdulillah.
Nadhani swali limeeleweka vizuri mashallah. Sheikh Muhammad,